Huku dhuluma za kijinsia zikiripotiwa katika taasisi mbalimbali, idara ya mafunzo ya kiufundi inatayarisha mwongozo utakaotumika kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika taasisi za kutoa mafunzo hayo. Katibu katika idara hiyo, Daktari Esther Muoria, ameteua kamati ya kutayarisha mwongozo huo ambao ni kigezo muhimu katika jitihada za kukabili dhuluma za kijinsia katika taasisi za mafunzo ya kiufundi.
The State Department for TVET has formed a gender committee to spearhead and curb gender-based violence in all its institutions.
Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake Bi Perpetual Njeru wakati wa hafla ya kuadhimisha siku 16 za kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika shule ya msingi ya St. Peter's Ishiara huko Embu, katibu huyo alisema idara yake imejitolea kuhakikisha kwamba taasisi za mafunzo ya kiufundi ni salama kwa wakufunzi, wanafunzi na wafanyikazi.
Committee is mandated to develop and enforce clear policies and procedures, especially addressing sexual and gender-based violence within TVET sector.
Aliongeza kuwa idara hiyo inapanga kubadilisha mbinu za mafunzo katika taasisi husika ili wanafunzi kusoma kozi nusu katika shule na awamu iliyosalia kukamilisha wakiwa kazini.
Also, they are mandated to ensure that these policies are communicated effectively to all the staff and the students.
Waziri wa mipango ya elimu ya chekechea katika kaunti ya Embu, Jane Karimi, alisema ni jukumu ya jamii kuweka juhudi pamoja kumaliza dhuluma za kijinsia, akiongeza kuwa dhuluma hizo husababisha madhara ya kiafya na kiakili kwa waathiriwa.
We are looking forward to Her Excellency and the Department of Gender, Children, Social Services and Culture to be in the front lead to ensure that we have put the right mechanisms in place so as to fight this vice.
Msomi Daktari Frida Karani aliwahimiza wanaume kujieleza wanapodhulumiwa, akiongeza kuwa kuogopa unyanyapaa huongezea madhara kwao na wakati mwingine husababisha watu kujitoa uhai.
I want to urge the men who at the point of initiation are told to be men, not to report. They fear to be stigmatized, they fear to be ridiculed. We also want to encourage them to report and not to be fearful.
Shirika la Kuza Mama Afrika kupitia kwa mratibu wake Muthoni Karimi iliendesha shughuli hiyo na kufikia kina mama 20,000 wakitoka kwa kila wadi. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.